Sema, Bwana Yesu, siku hii ya leo nimekuja kwako uweze kunikomboa.
Siku hii ya leo nimekuja kwako uweze kunikomboa.
Siku hii ya leo ninakataa mipango yote mibaya
Siku hii ya leo ninakataa mipango yote mibaya na utawala wote wa shetani uliowekwa kinyume na maisha yangu.
na utawala wote wa shetani uliowekwa kinyume na maisha yangu. Maagano yote ambayo si ya Mungu katika nafsi yangu, katika maisha yangu, katika mwili wangu, kutoka siku hii ya leo yote ninaikataa katika jina la Yesu.
Maagano yote ambayo si ya Mungu katika nafsi yangu, katika maisha yangu, katika mwili wangu, toka siku hii ya leo yote ninaikataa katika jina la Yesu.
Maagano yote kutoka mahali ambapo nimezaliwa, siku hii ya leo yote ninaiharibu, yote ninaiondoa, yote ninaivunja katika jina la Yesu.
Maagano yote toka mahali ambapo nimezaliwa, siku hii ya leo yote ninaiharibu, yote ninaiondoa, yote ninaivunja katika jina la Yesu.
Kila mikataba ya uovu, ya wachawi, ya waganga walionena kinyume na maisha yangu, kutoka siku hii ya leo maagano yao yote ninayavunja na kuyaharibu katika jina la Yesu.
Kila mikataba ya uovu, ya wachawi, ya waganga walionena kinyume na maisha yangu, toka siku hii ya leo maagano yao yote ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu.
Mipango yote ya waganga na maagano yote ya waganga yaliyowekwa katika jamii yangu, kutoka siku hii ya leo nimekuja kuivunja katika jina la Yesu.
Mipango yote ya waganga na maagano yote ya waganga yaliyowekwa katika jamii yangu, toka siku hii ya leo nimekuja kuivunja katika jina la Yesu.
Kila utawala kutoka kuzimu unaotawala maisha yangu, kutoka siku hii ya leo ninakataa na ninaharibu katika jina la Yesu.
Kila utawala kutoka kuzimu unaotawala maisha yangu, toka siku hii ya leo ninakataa na ninaharibu katika jina la Yesu.
Siku hii ya leo maagano yote na roho zote za kunirudisha nyuma nimekuja kukataa, nimekuja kuvunja na nimekuja kuharibu katika jina la Yesu.
Siku hii ya leo maagano yote na roho zote za kunirudisha nyuma nimekuja kukataa, nimekuja kuvunja na nimekuja kuharibu katika jina la Yesu.
Siku hii ya leo ninakataa kila mikataba iliyowekwa katika ndoto, mikataba yote ambayo iliwekwa katika maisha yangu kupitia ndoto zangu, kutoka siku hii ya leo yote ninaivunja, yote ninaiharibu, yote ninaiondoa katika jina la Yesu.
Siku hii ya leo nakataa kila mikataba iliyowekwa katika ndoto, mikataba yote ambayo iliwekwa katika maisha yangu kupitia ndoto zangu, toka siku hii ya leo yote ninaivunja, yote ninaiharibu, yote ninaiondoa katika jina la Yesu.
Kila wingu la maneno yaliyonenwa kinyume na maisha yangu na kinyume na maendeleo yangu, nimekuja kuvunja, nimekuja kuharibu katika jina la Yesu.
Kila wingu la maneno yaliyonenwa kinyume na maisha yangu na kinyume na maendeleo yangu, nimekuja kuvunja, nimekuja kuharibu katika jina la Yesu.
Siku hii ya leo ninaomba, ewe Bwana, unitakase na uniongoze, utawale mawazo yangu, utawale maisha yangu, utawale nafsi yangu.
Siku hii ya leo ninaomba ewe Bwana unitakase na uniongoze, utawale mawazo yangu, utawale maisha yangu, utawale nafsi yangu.
Chochote kile ambacho kimewekwa kinyume na maisha yangu mwaka huu, hiyo mikataba yote nimekuja kuiharibu katika jina la Yesu.
Chochote kile ambacho kimewekwa kinyume na maisha yangu mwaka huu, hiyo mikataba yote nimekuja kuiharibu katika jina la Yesu.
Misingi yoyote ile ambayo si ya Mungu iliyowekwa kinyume na maendeleo yangu, ninaivunja sasa, ninaiharibu sasa, ninaiondoa sasa katika jina la Yesu.
Misingi yote ile ambayo si ya Mungu iliyowekwa kinyume na maendeleo yangu, ninaivunja sasa, ninaiharibu sasa, ninaiondoa sasa katika jina la Yesu.
Maagano yote ya kishetani iliyowekwa kinyume na maisha yangu, nimekuja kuiharibu, nimekuja kuiondoa katika jina la Yesu.
Maagano yote ya kishetani iliyowekwa kinyume na maisha yangu nimekuja kuiharibu, nimekuja kuiondoa katika jina la Yesu.
Majina yangu ninaitakasa.
Majina yangu ninaitakasa, maagano yote kinyume na majina yangu na watu wa nyumba yangu ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu.
Maagano yote kinyume na majina yangu na watu wa nyumba yangu ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Misingi yote mibaya ambayo imewekwa kutawala njia zangu kutoka siku hii ya leo, kila misingi ya kuzimu ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu.
Misingi yote mibaya ambayo imewekwa kutawala njia zangu toka siku hii ya leo, misingi ya kuzimu ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ninataka kila mtu ulipokuja mahali hapa, kuna sababu ambayo ilikuleta. Hakuna mtu mwenye aliletwa na sababu ya mtu mwingine. Kila mtu anajua sababu ambayo ilimleta hapa. Na uko hapa na Mungu yuko hapa na malaika wa Mungu wako hapa. Na ni vizuri wewe mwenyewe kwa maneno yako mwenyewe kumwelezea Mungu kila kitu ambacho ungetaka akufanyie, kwa sababu Mungu yuko hapa. Ni vizuri kujieleza, umwambie Mungu nini imekuleta hapa na unataka afanye nini kwa maneno yako mwenyewe, kwa sababu tunaweza kuguzia mambo mengine lakini tukose kuguzia yako ambayo imekuleta mahali hapa. Kwa hivyo nataka nikupatie nafasi kidogo tu, na pia uandae sadaka. Sijui kama umechukua sadaka, uweze kuchukua sadaka ama dhabihu kwa sababu ya lile jambo ambalo limekuleta mahali hapa.
Tunaambiwa katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambazo ni za muhimu sana. Kuna vitu ambazo ni kama dhabihu, ni kitu ya muhimu, kwa sababu dhabihu ndio huwa inaweka maagano. Bwana Yesu asifiwe. Na dhabihu ndiyo huwa inavunja maagano. Unaweza kuja hapa mikono mitupu na unakuja kuvunja maagano ya mtu mwenye aliweka mali yake katika ule ufalme ambao unatawala maisha yako. Unakuta pengine katika familia kulikuwa na mganga, kulikuwa na mchawi, alifanya kafara zake kila siku. Na kwa hivyo pengine zile kafara ndio zimekushika, ndio zimekamata utawala wako. Na kwa hivyo wakati ambapo unakuja katika madhabahu, madhabahu hauwezi kuja mikono mitupu. Unakuja na sadaka ama dhabihu, kwa sababu kuna dhabihu na kuna madhabahu, na madhabahu yote huwa inakamilika kukiwa na dhabihu. Kwa hivyo saa hizi ndio nataka utengeneze dhabihu yako ama ile covenant seed ambayo umekuja nayo katika madhabahu ya Bwana. Sasa nitakupatia hiyo nafasi uweze kumwambia Mungu mambo mawili ya matatu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tunaamini siku hii ya leo kuna watu ambao wamefika katika madhabahu yako Bwana. Tunaamini kuwa nguvu zako ziko mahali hapa. Ninaomba ewe Bwana ulete urejesho kwa watu wako. Chochote ambacho kimewaumiza, chochote ambacho kinapigana nao, tunakiweka chini ya miguu yako saa hizi katika jina la Yesu Kristo. Maagano ya wachawi na waganga, maagano yote ya manabii wa uongo walioweka mitego yao katika maisha ya watu wako, tunaiangusha siku hii ya leo, tunaiondoa siku hii ya leo. Tunaomba Bwana wa majeshi, malaika wako akashuke mahali hapa, Roho wako Mtakatifu akashuke mahali hapa, akalete ukombozi katika maisha yao. Chochote ambacho wanaomba katika hii madhabahu, ninaomba ewe Bwana nguvu zako zikashuke na kuingia katika maisha yao na kuweza kuleta uponyaji. Popote ambapo wamekamatwa, tunavunja kila minyororo, tunavunja kila vifungo, tunavunja kila utawala, tunavunja kila mikataba, tunavunja kila laana, laana za maneno zote, laana zote zile ambazo ziliwekwa kwa maagano yote, maagano ya damu, maagano ya fedha, maagano ya chochote kile ambacho kiliwekwa kwa madhabahu ya kuzimu. Siku hii ya leo tunakuja mbele yako Bwana, tunaomba ewe Bwana ukashuke mahali hapa na kuvunja maagano yote na kila mikataba ambayo imewekwa kinyume nao, kutawala njia zao zote. Tunavunja kila mikataba, tunavunja kila ngome, tunavunja kila utawala, tunavunja kila vizuizi ambazo zinapigana nao. Tunaweka watu wako huru siku hii ya leo. Wale ambao wamekuja kwa sababu ya magonjwa, tunanenea magonjwa yote, magonjwa yaliyo na majina na yasiyo na majina. Tunaomba ewe Bwana, wewe ni Mungu ponyaji. Tunaomba uponyaji wako ukashuke mahali hapa, ukaguze mili yao, ukaweze kuleta uponyaji. Chochote ambacho kimewaleta mahali hapa, tunaomba ewe Bwana ukalete suluhisho katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Sasa naomba ukuje mbele. Wewe mwenye umekuja hapa, umekuja kwa sababu ya shida tofauti. Nataka kuja hapa mbele. This is the moment that we are going to be praying. Hii ni wakati wa kuomba sasa. Kwa hivyo ninaamini Mungu wa majeshi, mfalme wa rehema, akishuka mahali hapa, atashuka katika maisha yako. Mwambie Bwana Yesu, ewe Bwana Yesu, ninaomba ukiwakumbuka wengine na hata mimi usinisahau.
Mimi usinisahau.
Wakati ambapo unakuja kuponya wengine, hata mimi uweze kuniponya.
Wakati unapokuja kuponya wengine, hata mimi uweze kuniponya.
Wakati ambapo unaguza wengine, hata mimi ninaomba kuguzwa na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Wakati unapoguza wengine, hata mimi naomba kuguswa nawe katika jina la Yesu.
Nimefika mahali hapa na ninajua kuna ngome ambazo zimesimama katika ulimwengu wa roho kupigana na maisha yangu.
Nimefika mahali hapa na ninajua kuna ngome ambazo zimesimama katika ulimwengu wa roho kupigana maisha yangu.
Na kwa hivyo siku hii ya leo ninapigana na kila ngome ambayo inasimama kinyume nami.
Na kwa hivyo siku ile ninapigana na kila ngome ambayo inasimama kinyume nami.
Maadui wangu wote ambao wamesimama na kuwapa kuniangamiza, siku hii ya leo ninaomba ukanipatie nguvu ya kuweza kuyashinda na kushinda maagano yao na kushinda mipango yao katika jina la Yesu Kristo.
Maadui wangu wote ambao wamesimama na kuapa kuniangamiza siku hii ya leo, naomba ukanipatie ya kuweza kuwashinda na kushinda maagano yao na kushinda mipango yao katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba sasa uinue mikono yako.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba nguvu zako zikashuke juu ya watu wako. Roho wako Mtakatifu Bwana akashuke mahali hapa, akalete ukombozi juu ya watu wako siku hii ya leo. Watu wako Bwana wa majeshi wakaweze kukutana nao katika hii madhabahu. Bwana, tunaamini wewe uko na tunapokea dhabihu zao katika hii madhabahu, na tunaomba ewe Bwana neema yako kupitia dhabihu za mikono yao ikaweza kufunguka mbele yao, wakaweze kuona mkono wako ukitenda mambo makuu katika maisha yao. Siku hii ya leo ninaomba miujiza ikashuke katika mahali popote pale katika maisha yao, ukang'oe kila mipango ya adui, ukaondoe mitego yote ambayo imetegwa mbele yao na milima yote ambayo ilikuwa imesimama kuwapinga. Siku hii ya leo ninaachilia baraka, ninaachilia neema, ninaachilia nguvu zako katika maisha yao. Uwepo wako Bwana ukatembee pamoja nao, ukafungue milango yote ambayo ilifungwa na adui. Kutoka siku hii ya leo ninatenganisha watu wako na maagano yote ya kuzimu, ninawatenganisha na silaha zote mbaya, ninawatenganisha na mateso, ninawatenganisha na shida na umaskini, ninawatenganisha na rejection, ninawatenganisha na delay, ninawatenganisha na setback. Kila pahali ambapo wataenda watakubalika. Ninaachilia nguvu zako, kibali katika maisha yao, njia zao sasa zianze kufunguka, giza likaachilie maisha yao, na nuru yako Bwana ikashuke mbele yao. Tunaachilia mwanga wako ukamulike mbele yao, pahali ambapo kulikuwa na giza wakaweze sasa kuona mwangaza wako ukiangaza mbele yao. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba sasa na hata kuamini. Amen. Nipatie mafuta. Endelea kuomba, amini Mungu kuwa yote yanawezekana kwa imani. Yote yanawezekana kwa imani. Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele yako siku hii ya leo kupigana na ngome. Inua mikono. Hawa ni nani? Amefanya nini huyu? Anaitwa nani? Steve. Inua mikono. Father, in the name of Jesus, ninaachilia nguvu zako katika hii familia. Kila pahali ambapo walikuwa wamefungwa, I release the power of God against every covenant ambayo ilikuwa imewakamata. Na kutoka siku hii ya leo ninawaweka huru sasa. Ninawafungua kwa vifungo. Ninavunja kila maagano ya kuzimu iliyosimama mbele yao. Wale ambao ni wagonjwa ninaachilia uponyaji sasa. Wale ambao walifungwa ninawafungua sasa. Ninaondoa kila giza ambayo imesimama kinyume nao. Ninaondoa kila roho ambayo inakuja kuwatenganisha. Ninawaweka huru. In Jesus' name I pray. Father, in the name of Jesus Christ, ninaachilia baraka na neema katika maisha ya huyu mama. Chochote ambacho kinapigana na maisha yake siku hii ya leo, ninavunja kila mikataba, ninavunja kila ngome, ninavunja kila silaha za adui, ninamweka huru. In Jesus' name I pray. Father, in the name of Jesus, ninavunja kila covenant ya adui, maagano yote ya adui iliyowekwa kinyume na maisha yako, ninaivunja siku hii ya leo. Ninakuweka huru sasa. Ninaachilia baraka, ninaachilia wingu la Bwana likawe juu yako. In Jesus' name. Father, in the name of Jesus, ninavunja kila utawala, ninavunja kila ngome, kila roho aliyesimama kupinga huyu mama. Kutoka siku hii ya leo, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu ukaharibu maagano yote, ukamtenganisha na kila mipango ya kuzimu iliyowekwa kinyume naye, kinyume na watoto wake. Chochote kile ambacho shetani alikuwa ameweka, I destroy every covenant Yes, naachilia moto. Mipango yote ya adui naachilia moto. Laana zote za adui naachilia moto. Maagano yote ya adui naachilia moto. Yes, chomeka sasa. Fire is on you. Fire is on you. Naachilia baraka kwa hii maji. In the mighty name of... Wewe ni nani wewe una? Eh? Wewe ni nani? Unacheza nao? Ni nani unamtesa wewe? Eh? Unafanya nini kwake? Unafanya nini kwake? Eh? Sema haraka. Nini unafanya kwake? Yes, ninamfungua sasa. Yes, unafanya nini? Ni nani nyinyi? Wewe tokeni, toa vitu zenu, toa kila kitu. Remove everything. Remove every bondage. Nyinyi ni nani? Who are you? Yeah? Wewe ni nani? Wewe ni nani? I command you to speak in the name of Jesus. In the name of Jesus, speak now. Yes, wewe ni nani? Yeah? Toka, toa vitu zako. Toa kila kitu. Toa minyororo. Toa vifungo. Toa maagano. Toa zote. Toa zote.
Nĩathumbũrĩte mũno.
Ni aguthumbũrĩte. Aguthumbũrĩte na kĩ? Eh? Araguthumbũra na kĩ ũyũ?
Gũthũkangia mĩbango yakwa yothe.
Usimvute nyuma. Wacha kumvuta nyuma. Kwa nini unamvuta nyuma? Eh?
Gũthũkangia mĩbango yakwa mĩbango yakwa yothe.
Guthukangia mibango yaku. Ĩrĩkũ? Hebu mshike vizuri atuambie ni mpango gani hiyo. Ati ni mibango ĩrĩkũ athũkĩtie? Eh? Ni mibango ĩrĩkũ akoretwo agĩthũkia?
Athũkĩtie.
Eh?
Nyenda kũnyita destiny yao yothe.
Eh? Destiny yao.
Ngeretie gũswipe ngare yao yothe.
Eh? Yao nao na ũngĩ na ciana ciake na ũngĩ nginya wĩra wao ũreka atĩa nao ũtuĩke waku?
Yake wake ciana ciake. Ĩĩ nyenda nginya wĩra wao ũtuĩke wa ĩĩ. Ĩni na ndĩmanine makue othe.
Ũyũ nĩ abangĩte kũmanina na kĩ?
Ĩni.
Na mĩrimũ kana mĩrimũ ĩrĩkũ?
Ĩna mĩrimũ, na mĩrimũ ya cukari, pressure, nginya moragane o enyewe.
Mĩrimũ ya cukari. Ĩĩ? Mĩrimũ ya cukari nĩyo ũramanina nayo?
Ndageririe kũnina nginya mwana ĩ, ararema.
Ĩĩ, ate?
Mwana wao nĩguo ndĩrenda kũmaturithia nake.
Ĩĩ.
Ararema, ararema.
Ararema. Mwana wao atĩ ũrendaga gwĩka atĩa? Ĩĩ?
Ĩkũmũruta igongona.
Kũmũruta igongona?
Ĩni.
Ararema. Ũraremirwo nĩkĩ?
Nĩ gaka mahoya mako.
Gaka kareka atĩa? Mareka atĩa mahoya?
Maka. Tigana nani.
Eh?
Reke
Father, in the name of Jesus Christ. Wewe ni nani kwanza? Wĩtagwo atĩa we?
Ah.
Yeah?
Tiga kwenda gũtinda ũkĩmenya.
Wĩtagwo atĩa? Father, in the name of Jesus. Wĩtagwo atĩa? Yeah? Naitwa nani?
Wairimu, Wairimu.
Yeah? Ate Wairimu? Aya, uma, ruta indo ciaku. Wacha Wairimu waende sasa. Uma, ruta indo ciaku thĩinĩ wao na ũthiĩ biũ. Kila kitu ambacho uliweka, kila hifadhi, ruta ciothe iria wekĩrire igũrũ rĩa ciana ciake, igũrũ rĩa mwana wake ũcio ũrabangĩte kũũraga, ruta ciothe. Toa zote. Ruta ciothe. Wachana naye, mwachilie. Mwachilie, wachilia. Toa zote. Toka sasa, ondoka. Father, in the name of Jesus Christ, we set her free now. In Jesus' name we pray. Amen. Inua mikono yako. Father, in the name of Jesus, tunavunja kila maagano na kila misingi ambayo si ya Mungu, ambayo imewekwa kinyume na huyu mama. Chochote ambacho kiliwekwa kusimama mbele yao, ninavunja na kuharibu. Ninaachilia baraka na neema. Ninaachilia nguvu zako katika maisha yake. Katengeneze njia mbele yake. In Jesus' name I pray. Father, in the name of Jesus, ninamweka huyu huru sasa. Ninavunja kila agano ambalo sio la Mungu katika maisha yake. Chochote ambacho kimemkamata, huo utawala ninaondoa, ninavunja na kuharibu.
Ninamweka huru kutokana na mipango na utawala wote wa kuzimu. Ninamweka huru kutokana na maagano yote mabaya. Ninamweka huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Kutoka siku hii ya leo aanze kuona maendeleo. In Jesus name. Amen. Father, in the name of Jesus, ninaachilia baraka juu ya huyu mwanaume. Ninavunja kila maagano na kila mipango mibaya. Kutoka siku hii ya leo, chochote ambacho kiliwekwa kama kizuizi mbele yake ninavunja na kuharibu. In Jesus name I pray. Father, in the name of Jesus, ninaachilia baraka zako katika maisha ya huyu kijana. Kutoka siku hii ya leo, ninavunja kila maagano, ninavunja kila uhusiano na nguvu zote za kuzimu. Chochote ambacho kilisimama kupinga baraka zake, kutawala njia zake, ninaondoa sasa. Kutoka siku hii ya leo ninamweka huru. Ninaachilia baraka na nguvu zako zikatengeneze njia katika maisha yake. In Jesus name I pray. Father, in the name of Jesus Christ. Sema mama. Funga macho. Yes, ninavunja kila madhabahu ambayo imesimamishwa kinyume na huyu mama pamoja na uzao wake. Chochote ambacho kilikuwa kimewekwa kama kizuizi mbele yake, kutoka siku hii ya leo, kila minyororo ninavunja. Ninamtenganisha na chochote kile ambacho kinaleta uhalifu katika maisha yake. Kila udhaifu ambao umetoka kuzimu ninamuondolea sasa. In Jesus name I pray. Father, in the name of Jesus, ninavunja kila mishale, ninavunja kila ngome, ninavunja kila utawala, maagano na utawala wote wa kuzimu iliyowekwa kinyume na maisha yako, kupinga njia zako zote, ninavunja sasa, ninaharibu chochote kile ambacho shetani aliweka kutawala njia zako zote, ninaharibu sasa. Ninaachilia baraka, ninaachilia amani, ninaachilia nguvu za Mungu zikatengeneze njia mbele yako. Kila maagano ambayo si ya Mungu kinyume na maisha yako ivunjike sasa. In Jesus name. Amen. Father, in the name of Jesus, ninamweka huyu mama huru. Ninamtenganisha na utawala. Hawakuja huku. Ninamtenganisha na mipango yote mibaya. Ninamtenganisha na nguvu zote za kuzimu. Ninamweka huru sasa. In Jesus name I pray. Amen. Father, in the name of Jesus, ninaomba neema yako Bwana kashuke juu ya maisha yake. Chochote ambacho kilikuwa kimewekwa kama giza kinyume na maisha yake, ninaondoa kila giza. Ninaachilia nuru yako Bwana ikatawale maisha yake. In Jesus name I pray. Father, in the name of Jesus Christ, ninaomba neema yako juu ya huyu mama. Ninavunja ngome na utawala wote wa giza. Chochote ambacho shetani aliweka kutawala maisha yake, ninaondoa sasa. Ninaharibu sasa. Chochote kile ambacho shetani aliweka katika mwili wake, ninang'oa sasa. Ninaachilia nguvu zako, ninaachilia uponyaji wako ukaweze kutawala maisha yake. In Jesus name I pray. Amen. Songa kidogo, songa kidogo. Father, in the name of Jesus, ninaharibu kila utawala, ninaharibu kila utawala na maagano yote ya kuzimu, kila ngome ambazo shetani amesimamisha mbele yako, ninaharibu zote. Ninaachilia baraka na neema, ninaachilia nguvu za Mungu, ninakutoa chini na kuweka juu. In Jesus name I pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, chochote ambacho shetani alisimamisha kutawala maisha yako siku hii ya leo, hiyo mipango ninaiharibu na kuiondoa. Ninaachilia baraka za Mungu zikatengeneze njia mbele yako. Ninaachilia nguvu za Mungu zikaondoe giza na kuweka nuru mbele yako. In Jesus name I pray. Amen. Kuna nini? Kwa nini unatembea na hizi? Gani? Nipatie maji. Father, in the name of Jesus Christ, sijui kama maji iko.
Inua mikono mzee. Oh, title Bwana. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kila pahali ambapo hakuna njia, njia ikaweze kupatikana. Ninaomba neema yako Bwana ikaweze kushuka juu ya huyu mzee pamoja na familia yake. Hizo vifungo za makesi na pesa zao kutumika kupitia makesi, kutoka siku hii ya leo hizo kesi zifike mwisho. Ninaomba Mungu wa majeshi, haki yao ikaweze kupatikana kupitia koti. Ninaomba chochote ambacho kinahitajika kikaweze kupatikana kwa haraka. Kila document ambayo inahitajika ikapatikane kwa haraka. Ninaachilia baraka na neema mbele yake. In Jesus name I pray. Amen. Okay. Inua mikono. Father, in the name of Jesus, ndathũkangia magongona na wĩra wothe wa ngoma igũrũ rĩa mũthuri ũyũ hamwe na nyũmba yake. Mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩikĩtio nĩ arogi na andũ othe arĩa oru, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ĩkinye mũico. Magongona mao mothe marĩa marutaga wĩra kinyume na bamĩrĩ ĩno, ndahoya makinye mũico mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ndaria thakame yaku Mwathani ĩmarute kũrĩa guothe maikĩtio nduma-inĩ, ĩmarehe ũtheri-inĩ waku Mwathani, mone wega waku na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya hinya waku Mwathani ũrehe honio thĩinĩ wa kũgũrũ gwake ona hamwe na mũirĩtu wake. Kuma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ndaria hinya wa kũhona ũingĩre thĩinĩ wa magũrũ macio nĩgetha ma receive healing. In Jesus name I pray. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia baraka na neema. Ninaachilia nguvu zako juu ya huyu mama. Chochote ambacho kimewekwa kuzuia baraka zake, ninang'oa sasa. Ninaachilia nguvu zako Bwana zikamtoe pahali ambapo amefungwa, zikamtoe kwa minyororo yote. In Jesus name I pray. Amen. Bwana, katika jina la Yesu. Ti unaota?
Nikaenda nikaona niko naye.
Ulipimwa? Ulipimwa kwa ndoto?
Hapana.
Ulipimwa physical?
Nilisikia kwa ndoto.
Ulisikia kwa ndoto?
Na nikaona nikinyonyesha mtoto. Matiti. Na ninasikia ikiniuma.
Yeah.
My father.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninavunja kila maagano, maagano yote ya magonjwa, magonjwa yaliyo na majina na yasiyo na majina, ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Utawala wote ambao sio wa Mungu ulioshika huyu mama mateka kupitia ndoto, kuleta magonjwa, kuleta misingi ya kuzimu ndani ya mwili wake, siku hii ya leo ninang'oa kila mshale, ninaharibu kila mshale, ninavunja kila mshale uliowekwa kutoka kuzimu, mishale yote ya magonjwa iliyowekwa kutawala mwili wake, hiyo magonjwa ninaiamuru sasa iondoke, iachilie mwili wake in the mighty name of Jesus. Magonjwa yote yaliyo na majina, toka sasa kwa mwili wake, toka. Hizo accident zote, roho zote za kuzimu, roho za vifo, achilia sasa. Toa kila kitu kwa mwili wake, toa vitu zote ambazo mwili wake, toa kila kitu, toa magonjwa yenu, toa diabetes, toa chochote kile ambacho mliweka kwa mwili wake, toa kwa miguu yake, toa kwa tumbo yake, chochote kile ambacho mlipanda, toeni sasa. Father, in the name of Jesus, I release healing now unto her life. Total healing from every kind of sickness. I release healing now upon her life. Every evil activity of the devil, of wickedness, Upon his life, I command it to be broken. Every chain that the devil used against her, to chain her, I rebuke and I destroy. I command every chain now to be broken. I command every negative power of the enemy that is operating against her to be broken, her to be broken now. In the mighty name of Jesus. Sauti zote za kuzimu ambazo zilinena katika mawazo yake, katika ndoto zake, sasa ninazing'oa. Tokeni, toa magonjwa yote, toa yote, toa yote, in the mighty name of Jesus. Yes, naachilia sasa uponyaji katika mwili wake. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Oya moko na igũrũ ona ũikarĩte thĩ o ũguo gũkũ gũtingĩoeka. Father, in the name of Jesus, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mĩbango na magongona mothe ma mĩrimũ marĩa mabangĩtwo igũrũ rĩa mũtumia ũyũ nĩ ndamathũkangia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩna marĩtwa na ĩrĩa ĩtakoragwo na marĩtwa, ĩrĩa yothe yagomanire thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, nĩ ndamĩthũkangia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa mũrimũ nĩ ndaũruta thĩinĩ wa mwĩrĩ wake rĩu, na ndatha mwĩrĩ wake rĩu wanjie kũ receive kũhona, mwĩrĩ wake rĩu wanjie kũhona kũrĩa guothe kũrarĩ kũrwaru. Mwathani, kwamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũgũrũ gwake, nda yake, kũrĩa guothe Mwathani mĩrimũ ĩraikĩtio, nĩ ndamĩruta rĩu. Ndaria thakame yaku Mwathani igũrũ rĩa mũtũrĩre wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ndaria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ atĩ mĩrimũ ndĩrĩ na hinya wa gũtongoria mũtũrĩre wake, atĩ mĩrimũ ndĩrĩ na hinya wa gwathana igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Ndaria kiugo gĩaku Mwathani gĩtuĩke gĩa gwathana rĩu. In Jesus name I pray. Amen. Mashika ya nabarados karimayanda. Si huyu nimemwombea? Wako pamoja. Na wewe uko na shida ingine? Mama yako ni ako hospitali, ako na shida gani? Pia. Mguu, mguu, mguu. Inua mikono. Father, in the name of Jesus Christ, I destroy this evil curse against this family in the mighty name of Jesus. Hii laana kinyume na miguu yao kutoka siku hii ya leo ninaing'oa. Ninaing'oa sasa katika jina la Yesu. Ninavunja kila laana ambayo iliwekwa kinyume na mwili wake. Chochote ambacho kimepandwa na adui kinyume na hii familia, kinyume na miguu yao, ninang'oa sasa. Ninaharibu sasa. I release the blessings of the Lord upon her. I break every curse, every evil command from the enemy. I command it to be broken. I release healing kwa mama yao na kwa kila mmoja aliye na shida ya hii miguu. Ninaomba Bwana wa majeshi kusikia testimony katika hii familia. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Father, in the name of Jesus. Shakarabaradosiata. Ninavunja kila maagano ambayo shetani aliweka kinyume na huyu kijana. Nilikuwa nimekuitia maji, ilikuja. Father, in the name of Jesus, haina shida. Ninaomba ewe Bwana wa majeshi ukatawale maisha ya huyu kijana. Misingi ambayo sio yako katika maisha yake ninaiangusha sasa. Ngome zote ambazo sio zako katika maisha yake ninazing'oa sasa. Ninaachilia baraka na ninaachilia amani. Chochote ambacho kilikuwa kimefunga njia zake ninaondoa sasa. Ninaondoa vikwazo, ninaondoa giza na ninaachilia nuru. In the name of Jesus Christ I pray. Amen.
This my son. Na process nangojea tender, kama alikuwa kesho.
Father, in the name of Jesus Christ, ninaachilia baraka na ninafungua milango yote. Pahali ambapo atatafuta ataenda kupata. Pahali ambapo atabisha mlango, mlango utafunguliwa mbele yake. Ninaondoa vizuizi ambazo huwa zinazuia watu wako. Milango yote ambayo alikuwa amebisha, ninaomba ikawe wazi, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Hata kama nilikuwa vitu zangu zinaibiwa usiku, kila kitu nilikuwa.
Father, in the name of, inua mikono. In the name of Jesus, every demonic spirit of stagnation that the devil is using to command her, every kingdom of stagnation that the devil is using against her, I command it to be broken in the mighty name of Jesus. Kila pahali ambapo amefungwa, kutoka siku hii ya leo ninamtoa, ninavunja kila minyororo, ninavunja kila maagano na ninavunja kila mikataba. Chochote kile ambacho kiliwekwa kutawala maisha yake, ninakutoa sasa, ninakung'oa sasa kwa utawala wa kuzimu, kwa utawala wa mapepo, kwa utawala wa majini. Pahali ambapo walikufunga sasa, ninakutoa sasa. Yes, I'm commanding you out. Yes, toka sasa. Toka kwa hiyo vifungo, toka kwa hiyo maagano, toka kwa kila jela. In the mighty name of, wewe pepo toka. I command you to come out of her. You demon commanding her to the wrong places, I destroy your covenant now. In the mighty name of Jesus Christ. Every demon of desperation operating in her life. Yes, toka, toa vitu zako. Toa zote. Toa kila kitu. Toa kila kitu ambacho uliweka ndani yake. Toa, toa zote. Toa zote. Toa kila kitu ambacho uliweka. Every demonic mark ninaifuta sasa. Ninakutoa sasa. Demonic covenant, evil covenants operating against her, be broken, be destroyed, come out of her. Yes, tokeni. Tokeni sasa. Tokeni sasa. Toa kwa mikono yake, toa miguu yake, kila vikwazo, kila maagano, kila vifungo, ninamweka huru sasa. Huyu ni wa Yesu. Ninaachilia nguvu za Yesu. Ninaachilia nguvu za Yesu. Naachilia nguvu za Yesu zikatawale maisha yake. In Jesus' name I pray. Amen.
Naota usiku nikirudi shule alafu nakulanga usiku.
Inua mikono. Father, in the name of Jesus Christ, roho ya stagnation, delay, I declare that you are powerless in the mighty name of Jesus Christ. You demon operating in her life, in the dreams, stagnation, from this moment, she is not your portion. I speak the blood of Jesus Christ to destroy your network that you have put in her life. Kila vifungo sasa ambazo shetani aliweka katika maisha yake, ninazing'oa sasa. Chochote ambacho alikula katika ndoto, weka mikono yako kwa tumbo yako. Chochote ambacho alikula katika usingizi na katika ndoto, hiyo maagano yote katika ndoto ninaivunja sasa, ninaiharibu sasa. In Jesus' name I pray. Amen. Inua mikono. Father, in the name of Jesus Christ, ninamweka huru sasa kutokana na kila agano la ulimwengu wa roho. Every kind of demonic authority that the devil used against her, ninavunja sasa na ninaharibu sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho zozote zile ambazo shetani aliweka kinyume na maisha yako, kutoka siku hii ya leo ninaivunja, ninaiharibu, ninaiondoa. Ninaondoa sasa minyororo yote, ninaondoa sasa maagano yote, ninaondoa sasa maagano yote iliyowekwa kinyume na uchumi wako katika jina la Yesu Kristo. Maagano katika ndoto, silaha zote katika ndoto ninavunja sasa.
In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Okay, inua mikono. Father, in the name of Jesus Christ, funga macho. Ninavunja kila mshale wa adui, kila maagano ya kuzimu kinyume na huyu mama pamoja na uzao wake. Kutoka siku hii ya leo, maagano yote ambayo ilikuwa imewekwa kinyume na mikono yao ninaiharibu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaleta ukombozi katika hii familia, kwa watoto wake, kwa biashara zao. Kila roho za wizi, roho za kuharibu mali yao, ninaiharibu sasa, ninaiondoa sasa. Kutoka siku hii ya leo, ninaomba nguvu za urejesho. Chochote ambacho wamepoteza kianze kurejeshwa sasa. Ninawaweka huru sasa kutokana na mipango na covenant zote za kiroho, pahali ambapo walikuwa wamefungwa. Kutoka siku hii ya leo, hizo vifungo zifike mwisho. It is in Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Amen. Father, in the name of Jesus, ninavunja kila minyororo, ninavunja kila maagano, ninavunja kila utawala, mipango yote ambayo si yako katika maisha ya huyu kijana ninaiharibu sasa na ninaiondoa sasa. In Jesus' name I pray. Amen. Father, in the name of Jesus Christ, chochote ambacho shetani alipanda katika maisha yake ninang'oa sasa. Maagano yote ya kuzimu ambayo shetani aliweka kutawala maisha yake ninaiharibu sasa. Ninakutenganisha sasa na maagano na silaha zote za giza. Ninakutenganisha na mitego yote iliyokuwa imewekwa kutawala njia zako zote. Kutoka siku hii ya leo, ninaachilia baraka na neema ikaweze kutembea pamoja nawe. In Jesus' name I pray. Amen. Father, in the name of Jesus Christ, ninaachilia baraka na nguvu zako zikavunje kila minyororo na kila utawala wa kuzimu iliyowekwa kinyume na maisha yake. Chochote kile ambacho shetani amesimamisha mbele yake kama giza, ninaondoa siku hii ya leo. Kila vifungo, kila network ya kuzimu iliyowekwa kutawala maisha yako ninaiondoa sasa. Ninafungua milango waliofunga. I speak connection now katika jina la Yesu Kristo. Watu ambao wataleta msaada katika maisha yako uanze kukutana nao. In Jesus' name I pray. Amen. Father, in the name of Jesus Christ, I destroy every evil covenant that is operating against every spirit of delay, roho za kuchelewesha watu kuingia mahali ambapo wameitwa, ndio ninang'oa sasa. Ninaachilia baraka, ninaachilia nguvu zako Bwana ikatengeneze njia mbele yake. Ninamtoa kwa giza na ninaachilia nuru yako Bwana ikaweze kutengeneza njia mbele yake. In Jesus' name I pray. Amen. Father, in the name of Jesus Christ, ninaomba Bwana wa majeshi, fedha ndio ninaachilia katika maisha yake kutoka pande zote. Fedha sasa ndio ninatuma zikakuja na kufanya ile kazi ambayo wanafaa kufanya. I release favor upon him. In Jesus' name I pray. Amen. Father, in the name of Jesus Christ, kila ripoti za kuzimu na za adui kinyume na mwili wake, kinyume na mkono wake, ninakuja kuzibadilisha sasa. Ninaachilia ripoti yako Bwana. Pahali ambapo shetani alikuwa ameweka signature yake, ninatoa kwa damu yako Bwana. Ninaachilia uponyaji kwa mikono yake na kwa mwili wake mzima. Kila pahali ambapo shetani alikuwa ameguza, sasa mkono wa adui ukaondoke. Ninaomba nguvu zako zikalete urejesho. In Jesus' name I pray. Amen.
Ndĩrenda tũhoere iruga rĩkũ Easter.
Father, in the name of Jesus Christ, wewe Mungu, tunaambiwa wewe ni jana, leo na hata milele. Tunakutuma katika hiyo siku ambayo wako na ile mkutano ambao wamepanga kukutana, ukapangue mipango yote ambayo ilikuwa imepangwa, ukakanushe mipango yote yao Walioweka kutoka kuzimu. Tunatuma malaika wako katika mahali pale wakasambaratishe kazi yote ya kuzimu na mitego yote ya adui. Chochote ambacho kilikuwa kimepangwa siku ile tunategua sasa. Tunaweka nguvu zako Bwana, tunatakasa mahali pale. Hakuna mitego ya adui ambayo itakufaulu kinyume na watu hawa. Tunaachilia baraka zako watakapoingia na watakapotoka. In Jesus name I pray. Amen. Ni nini tena? Yeah. Hawa ni nani? Sema. Eh? Father, in the name of Jesus Christ, every spirit of stagnation and delay, every covenant of the evil one that is working against her, ninaondoa sasa maagano yote mabaya katika maisha yake, kwa mikono yake, kwa kazi yake, katika watoto wake, tunaing'oa sasa. Tunamng'oa kwa mipango yote ya adui na tunamweka kwa maagano yako Bwana. Chochote ambacho shetani alikuwa amepanda tunang'oa sasa. Kila kitu ambacho shetani alikuwa amenena tunang'oa sasa. Tunaachilia nguvu zake Bwana, nguvu zako Bwana zikatembee pamoja naye. In Jesus name I pray. Amen. Father, in the name of Jesus, ninaachilia baraka na neema katika maisha yako. I release favor upon you now. I release favor. Utakapoenda katika kazi yako, mikono yako ikajae baraka. Amen. Ukafuatwe na baraka. Amen. Father, in the name of Jesus Christ, ninaomba kwa sababu ya huyu mzee, ninamtenganisha na kila roho, ninamtenganisha na kila adui, ninamtenganisha na kila mipango. Chochote ambacho kilisimamishwa mbele yake, ninang'oa sasa. Ninaachilia baraka na neema. In Jesus name I pray. Amen. Father, in the name of Jesus Christ, ninaachilia nguvu zako za uponyaji. Chochote ambacho shetani alikuwa amejenga kinyume na mwili wake, ninang'oa sasa. Ninaachilia uzima, ninaachilia baraka. In Jesus name I pray. Amen.
Njĩgia ararwarĩte atĩrĩrĩ.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila magonjwa iliyowekwa kinyume na hii familia, kinyume na maisha yake, kinyume na watoto wake, na kinyume na hiyo nyumba, tunaisambaratisha sasa. Magonjwa yote yaliyoandaliwa kuzimu kinyume na familia mzima, ninaiangusha na kuiharibu. Kutoka siku hii ya leo, ninawalinda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Uweze kuwa pamoja naye, uweze kuwa mlinzi katika nyumba yao. Pahali ambapo wachawi huwa wanafanya operations, hizo operations hazitafanya kazi juu yao, mitego yao haitafanya kazi juu yao, maagano yao haitafanya kazi juu yao, na hata mishale yao haitafanya kazi juu yao. Tunaachilia ulinzi. Mwaka huu utakuwa mwaka wao wa baraka. Miezi ambayo inakuja itakuwa miezi yao ya kuinuka na kuangaza. Na chochote ambacho kimetangazwa katika anga yao, tunaenda kinyume na kila matangazo. In Jesus name I pray. Amen. Inaachilia baraka, inaachilia neema ya Mungu katika maisha yako. Yes, I release the favor of God upon you. Yes, uanze kuonekana. I release the favor of God upon you in Jesus name. Aya. Father, in the name of Jesus Christ, maagano yote ya kifo katika familia hii, pahali popote ambapo yuko kutakuwa na amani. Pahali ambapo watu wake wako kutakuwa na amani. Tunaondoa mipango yote ya vifo, roho zote za kaburi na mauti ambazo shetani alikuwa ametuma kinyume na familia, kinyume na watoto wa hii familia, tunaondoa na tunaharibu sasa katika jina la Yesu Kristo. Maagano yote ya ajali, ajali za barabara tunaziondoa siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ripoti zote za vifo kutoka shule tunaziondoa siku hii ya leo. Mitego yote ya shetani, mishale yote ya shetani kinyume na watoto wao haitafaulu. Ninaachilia baraka na neema. In Jesus name I pray. Amen. Ile maji iko wapi? Tusikose mtu wa kupea maji. Kuna mtu wa kupea maji, si ni wewe? Unataka kuhamishwa? Tutakuhamisha spiritually, sio physically.
Father, in the name of Jesus, we bless this water. Tunaachilia nguvu zako katika hii maji. Chochote ambacho shetani alikuwa ameweka na kupanda katika maisha yao, kila roho ya vuguvugu, roho ya confusion katika maisha yao, tunaingoa sasa. In Jesus name I pray. Kutoka siku hii ya leo, tunamtoa mahali ambapo walikuwa wamepandwa na tunamweka kwa madhabahu yako. Yes, fungua mdomo. Fungua mdomo. Yes, in Jesus name. Yes, in the name of Jesus. Kila roho ya kuhangaishwa na adui ifike mwisho siku hii ya leo. Kila agano ya kuhangaishwa na adui ifike mwisho siku hii ya leo. Chochote ambacho shetani alikuwa amekamata katika maisha yako ifike mwisho siku hii ya leo. In Jesus name I pray. Ninaomba kwa sababu ya wale wote ambao wananiona kwa Facebook, tumefika mwisho wa service yetu ya siku hii ya leo. Na pia wewe mwenye uko mbali, ninajua unaweza kuwa na jambo moja ama mambo mawili ambayo yanakusumbua. Lakini naamini Mungu ambaye tunaomba sio Mungu ambaye yuko mahali pamoja, ni Mungu ambaye yuko hapa na pia yuko mahali ambapo uko. Kwa hivyo mimi ninaamini ukiamini pamoja nami na useme pamoja nami, ninajua mipango yote ya adui iliyowekwa kinyume na maisha yako itaanguka, na pia wewe utapata kile kitu ambacho unatafuta kwa Mungu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninabariki wale ambao wananiona. Ninaachilia baraka zako kutoka kwa hii madhabahu. Chochote ambacho kilikuwa kinapigana nao, ninavunja na kuharibu minyororo yote. Chochote ambacho kilikuwa kimewazuia wasiweze kuinuka na kuangaza, ninaondoa vizuizi zote, ninaondoa vifungo zote, ninaachilia baraka, ninaachilia amani. In Jesus name I pray. Amen. Shalom, shalom. Amen.